Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Karibu kupitia Msela TV, tunakupa kile unachostahili. Hapa ni CECAFA Senior Challenge Cup ambayo inafanyika Uganda, na ikiwa mechi ya kwanza imeweza kumalizika, mechi ya nusu fainali dhidi ya Kenya ambaye alikuwa na kipiga na Eritrea, na Eritrea imeweza kufanikiwa kuweza kuitoa bingwa mtetezi kwa magoli 4-1 ambayo yamepatikana katika dakika 90 zote. Kwa hiyo Eritrea ndo imekuwa timu ya kwanza kuweza kutinga fainali hizi hapa za CECAFA Senior Challenge Cup. Lakini mechi ambayo inafuata time hii hapa, mechi ya pili ambayo ni kali kabisa tena nyingine, ni kati ya wenyeji sasa Uganda wakiwakaribisha majirani zao Tanzania Bara. Yes, ni Uganda dhidi ya Tanzania Bara, na kikosi ambacho kinaanza cha CECAFA Senior Challenge Cup 2019 Uganda pale, kinachoanza cha Tanzania ama tukasema Taifa Stars, basi ni kikosi cha ambacho kimepangwa na Juma Mgunda. Namba 18 Aishi Manula ambaye yeye anasimama golini pale, lakini namba 12 Juma Abdul, mwenye jezi namba 2 ni Gadiel Michael, mwenye jezi namba 6 ni Bakari Mwamnyeto, mwenye jezi namba 5 ni Kelvin Yondan, mwenye jezi namba 20 ni Jonas Mkude, mwenye jezi namba 7 ni Eliuta Mpepo, mwenye jezi namba 19 ni Mzamiru Yasin, mwenye jezi namba 10 ni Ditram Nchimbi, anaanza leo. Hassan Dilunga jezi yake namba 11 na Nixon Kibabage leo amepata fursa ya kuweza kuanza katika mechi hii ya nusu fainali, jezi yake namba 3. Lakini nusu fainali hii wanaoanzia benchi leo ni Metacha Mnata mwenye jezi namba 13, mwenye jezi namba 1 David Mapigano pia anaanzia bench, Miraj Athumani ambaye alipata itilafu kidogo katika mechi ambayo iliisha leo yupo tena ila anaanzia bench jezi yake namba 7. Baraka Majogoro mwenye jezi namba 4 yupo pia bench. Lucas Kikoti mwenye jezi namba 14, mwenye jezi namba 9 Paul Nonga leo anaanzia bench pia. Tukumbuke mechi ambayo iliisha alisogea katika pale katika kikosi na akawa akamalizia ile mechi ilivyokuwa kubwa kabisa pale na mambo hayakumwendea sawa sana, tuseme hakuweza kupata goli. Lakini Cleophas Mkandala pia Mwaita, unaweza kumuita Mwaita yupo, jezi yake namba 17, mwenye jezi namba 15 ni Mohamed Hussein. Hawa ndio ambao wanaanzia bench katika mechi hii ya leo kubwa kabisa ya nusu fainali ambayo inaendelea. Lakini kukumbushe tu kwamba matokeo yote mimi nitaendelea kukupatia hapa hapa kutokana na mechi ambayo itakuwa inaendelea, dakika ya ngapi, nani kafunga, lakini imekuwaje tena. Cha kufanya wewe kumbe ni kusubscribe. Ukisha subscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama ya kengele. Ukishabonyeza alama ya kengele, basi utakuwa unapata notification zote za taarifa zote ambazo sisi tutakuwa tunakuletea hapa. Lakini kingine usisahau kulike, kucomment na kushare pia video zetu. Asante na karibu.